A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi qadir ala al-injah hina la munji wa ala al-ighatha hina la mughith. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina biwilayati amiril mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin المسمى في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين. أما بعد، أيها الأحبة، ndugu zangu viongozi walioandaa hafla hii kiongozwa na mwenyekiti mlezi wangu Haji Hussein Karim, lakini na naibu wake Alhaji Abdul Wahid na wale wote walioshiriki katika kuandaa hafla hii tukufu na adhimu, mashekhe mbalimbali ambao mmehudhuria katika hafla hii, katika kitengo cha tabligh, samahati Sheikh Musabbah, Sheikh wangu Sheikh Mulabba, Haji Sheikh Mbukuzi, na wale ambao nawaona katika walimu wangu ambao leo hii wamenitanguliza mbele hapa, akina baba na akina mama, nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Bari azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Amanna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tukitokea katika tukio kubwa, tukitokea katika ujumbe mzito ambao ulikuwa ndio ukamilisho wa dini yetu, tutazungumza ile maudhui ambayo nimepangiwa leo hii kuhusiana na umoja. Lakini wakati nazungumzia umoja, na kwa kuwa tukio zima ni tukio la Ghadeer, basi tutokee pale pale Ghadeer, kisha tuone umoja tunaupata vipi kutokea pale Ghadeer. Na tunapokwenda Ghadeer Khum, tunakwenda kukutana na ujumbe mzito ukitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika kwa malaika aliyetumwa kwenda kwa mbora wa viumbe kufikisha ujumbe ambao aliambiwa lazima ufikishe ujumbe huo. Na hapo ndipo mbora wa viumbe alipokusanya aliyowakusanya katika Jangwa lile, katika mazingira yale ya joto kali, hali ya hewa ni hivyo ya joto, wale wa mbele wakaambiwa warudi na wale wanaokuja nyuma wakaambiwa wajiunge. Kuna nini kinachoendelea? Watu wote wana alama ya kuuliza au ya mshangao kwamba kuna jambo gani limetokea, nini kinakwenda kuelezwa. Kila mmoja ametega sikio, na hapo ndipo wakamwandalia mbora wa viumbe mazingira ya kuzungumza, na akazungumza maneno kadhaa ambayo yote yaliashiria yale yote aliyoyafundisha nyuma, ya kwamba athibitishe kwamba mmeyaelewa na kwamba je, nimefikisha, na majibu yalikuwa bala ya Rasulullah. Na baada ya hapo ndipo akanyanyua mkono wa Ibn Ammi, akanyanyua mkono wa Ali bin Abi Talib akauweka juu, watu wote wakiuangalia nini kinachoendelea. Ni kusema man kuntu maula fahadha aliyun maula, ni kusema ya kwamba yeyote yule ambaye nilikuwa ni kiongozi, basi Ali naye anatakiwa awe kiongozi. Tukitokea hapo katika tukio hilo, miongoni mwa mambo au nukta moja muhimu kabla hatujaelezea swala zima la umoja ni kwamba mbora wa viumbe ametupatia kitu. Sisi leo hii tukiangalia historia tunakuta mambo kadhaa yanayoendelea kujitokeza katika historia hiyo. Leo hii tunakuta kuna wale waliovuka mipaka katika mambo ya dini, wakajiita ni wanadini imara, lakini wakaingia katika makosa makubwa. Lakini pia kuna wale ambao wanaojiita wanadini, lakini wao hawajali juu ya swala zima la dini na maendeleo yake. Sasa tukitokea huku na kule, ni kipi ambacho kinaweza kikatupa sisi dhamani, sisi kikatukinga tusiwe katika wale ambao wamevuka mipaka katika kutekeleza amri na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, au katika wale ambao wameshuka kiasi ambacho maendeleo ya dini hii, bali hawana ghira wala aina yoyote ya hamasa juu ya dini yao, lolote litakalokuwa na liwe, maadili yanamomonyoka, dini inaharibika, yeye haimuhusu. Tukitokea huku na kule, ni kipi ambacho sisi kitatupa dhamana kwamba hatutokuwa upande huu wala hatutokuwa upande ule? Tunaona ya kwamba tukirejea katika Ghadeer, ishara aliyoinyanyua mbora wa viumbe ni ishara ya kuonyesha kwamba tunao mzani. Aliponyanyua mkono wa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni kana kwamba anatuonyesha wote sisi Waislamu, kwa sababu Aliyun ndiye yule ambaye multaqal umma, Waislamu wote wanakutana hapo pamoja na madhehebu zao, na tukio ni mutawatir ya kwamba lilitokea katika Ghadeer Khum, na kwamba maneno hayo yalisemwa vyovyote itakavyokuwa katika tafsiri tutakazozileta, lakini inaonyesha kwamba mbora wa viumbe alikuwa na malengo makubwa kwamba huyu Ali lazima tumfanye ni mzani katika matendo yetu. Sawa sawa, umemweka mbele katika uongozi au umemweka kati au mwisho, lakini bado yeye ni miayar, yeye ni mzani pale ambapo tutakapoona ya kwamba watu wametofautiana, tunatakiwa sisi turejee kwetu. Tukitokea katika Ghadeer Khum, Tukitokea katika tukio hili la Ghadeer, tuanze na maneno yake mwenyewe Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, akiongea kuhusiana na umoja na akiwaeleza watu wake hasa wale wa karibu, anawaambia walaisa rajulun fa'lam ahrasu ala jamaa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hakika hakuna mtu yeyote yule, tambua hilo, ya kwamba ni mwenye hali ya juu katika kuonyesha umoja katika umma, ahrasu ala jamaa ummati rasulillah wa ulfatiha minni. Amir al-Mu'minin katika Nahjul Balagha anaeleza ya kwamba tambueni ya kwamba hakuna yeyote yule ambaye ana hirs, anachunga mno umoja na kukaa pamoja katika umma wa Rasul na kuelewana, wal ulfa minni, yani kuliko yeye Amir al-Mu'minin. Abtaghi dhalika husna thawab, hayo yote nayafanya kwa sababu nataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka thawabu. Sasa tukitokea katika maneno yake mwenyewe kwamba alikuwa akichunga sana umoja, na leo tukizungumzia umoja, na kwa sababu tukio ni la Ghadeer, sisi tumezoea pale tunapohudhuria sehemu mbalimbali kuwakoti na kuwanukuu watu mbalimbali ambao wametoa mchango katika lile ambalo tunalizungumza. Sasa leo hii tupo katika tukio adhim la Ghadeer, itakuwa si sahihi tukazungumzia umoja alafu Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib tukawa hatujamtaja mchango wake katika umoja. Kwa hiyo tunaona maneno yake haya, lakini tukiangalia ushiriki wake wakati ule ambao alikuwa pembeni akiangalia viongozi wanavyoendelea, makhalifa, mchango wake wa kutoa huduma, bali kujibu masala mbalimbali na kutatua mambo mbalimbali, ilionyesha ni khairu dalil ya kwamba alikuwa pamoja na katika kuchunga umoja. Inasemekana ni maswali zaidi ya 90 yaliulizwa kupitia maswahaba waliokuwa wakiongoza wakati huo, kwamba tatizo likitokea basi Ali bin Abi Talib Abul Hasan yeye ndiye alikuwa akitatua, kiasi ambacho ikasemwa na viongozi mbalimbali kwamba kikao ambacho atakosekana Abul Hasan basi ni kikao kigumu mno, bali apendezwi na kikao kama hicho, kwa sababu utatuzi na ushiriki wake ulikuwa ni mkubwa. Huyo ndio Amir al-Mu'minin. Kikubwa na nukta kadhaa ambazo naweza nikazitaja hapa ni kuhusiana na muntalaq. Ni kipi Amir al-Mu'minin kilichomfanya yeye awe ni mwenye kuchunga umoja sana? Nitazungumza kama nukta tatu na kwazo nitatosheka, kwamba ni mambo gani Amir al-Mu'minin ambayo yeye yalimfanya awe ni mwenye kuchunga umoja. Na nimeamua kumsoma Imam Ali katika engo hii kutokana na maudhui ambayo tumepewa, wa ila Amir al-Mu'minin utasoma kila kitu kwake. Tukienda katika yale ambayo yaliyomfanya Amir al-Mu'minin yeye achunge sana umoja, kwanza kabisa ni al-muntalaqi dini, kilichomsababisha yeye aweze kuwa ni mwenye kuchunga umoja ni kwa sababu umoja ni katika mambo ya dini, umoja ni katika mambo ya ibada, ni mambo muhimu, ni lazima, kwa sababu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anaeleza wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ndiyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kwamba hakika huu umma wenu ni umma mmoja, lakini akafungamanisha kwamba umoja huo na uchamungu, kwa maana ya kwamba ittaqullah fil wahda, muogopeni Mwenyezi Mungu, hakikisheni mnachunga umoja. Na kuchunga umoja sio masala taktikia, sio masala ya wewe kama vile unatafuta mazingira fulani ya kueleweka unazungumzia umoja, au sio kauli mbiu kwamba tumeamua tumekubaliana, bali ni jambo la dini ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amefungamanisha alwahda al-i'tisam, umoja na swala zima la ibada, ya kwamba hatutakiwi sisi kufarakiana. Ina maana ukiacha mifarakano wewe unafanya ibada. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndio maana yeye mwenyewe aliposema yale maneno niliyotangulia kuyasema, walaisa rajulun fa'lam ahras ala jamaa ummati rasulillah wa ulfatiha minni abtaghi bidhalika husnu thawab. Anasema hakika hakuna mtu anayechunga umoja kwa kiwango kikubwa kuliko mimi, lakini hayo yote ninayoyafanya abtaghi bidhalika husnu thawab, nataka thawabu. Ina maana hii ni njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio nembo, sio makubaliano ya watu, la, bali ni jambo ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninafanya ibada katika kutafuta umoja. Huyu ndiyo Amiri al-Mu'minin anayetueleza. Kwa hiyo yeyote anayepambana kuhakikisha kwamba umoja unapatikana atambue ya kwamba anafanya ibada, atambue ya kwamba ni ibada ambayo haipaswi kukimbiwa. Atambue sio kwamba anajipendekeza kwa watu fulani kwa sababu anazungumzia umoja, bali atambue ni ikhlasan lillah, ni afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hilo ni ibada, ni kama ibada zingine zinahitaji ikhlas, zinahitaji aina zote za kujipwekesha, za kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili umoja huo usiishie katika laklakati lisan, usiishie ulimini, bali umoja ambao utazaa matunda. Tunapotembeleana, tunapokuwa tumekutana katika hafla kama hizi, tukakutana ni masuni sisi na ni mashia, sio kwa sababu tu tunataka mazingira yatuone hivyo au watu wengine watuone hivyo, bali ni kwa sababu ni ibada. Ndiyo Amiri al-Mu'minin anavyotueleza. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya kuzungumza kuhusiana hili ni mengi, niishie hivi katika nukta ya kwanza, al-muntalaq dini, kwamba ni kuhusiana na kwamba Amiri al-Mu'minin kilichomfanya yeye kuhakikisha ya kwamba anachunga umoja ni kwa sababu ya dini yake, dini hiyo ambayo sisi tuko nayo. Kwa ilivyo sisi tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba tunashika yale ambayo tunayasoma katika Ghadeer Khum ili sisi tuwe wamoja. Nukta ya pili, alwa'i alhadari. Nukta ya pili ambayo nikisoma au nikimsoma Amiri al-Mu'minin, Maulai Amiri al-Mu'minin, nikimsoma Amiri al-Mu'minin, na kila mmoja anaweza kumsoma kama nilivyotangulia katika engo yake na akapata ya kuyapata mengi, bali hawezi kuyamaliza. Lakini ukimsoma Amiri al-Mu'minin katika mambo ya hadhara, maendeleo, lakini swala zima la kuwa na tamaduni ya kujipangia mambo ya baadaye ya mustakbal, hapa Tunamkuta Amiri al-Mu'minin anaangalia swala la umoja ni kama vile ndiyo muhimili wa maendeleo ya jamii. Anaangalia swala la umoja kama vile ndiyo kitu cha kuwainua Waislamu, bali ni swala la kuhakikisha kwamba wao wanaweza wakafika, kwa sababu ndiyo tunayakuta mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, wakadhalik ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia ni umma wa kati na kati, ni umma usio mili huku wala kule, ili nyinyi ndiyo sasa muwe ndio washika hatamu wa jamii hii, ili nyinyi ndiyo muwe mbele, ndiyo muwe watatuzi wa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kuna jambo la sisi kuendelea kufika mbele, yani tuna mashurua, tuna jambo maalum mbele yetu ambalo inabidi hilo tulishike. Kwa hiyo kuna ulazima wa sisi kuwa wamoja, wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Sisi Amir al-Mu'minin anatuonyesha ya kwamba lazima sisi pale tutakaposhikamana na tutakuwa wamoja, basi ndiyo mashuruu ya sisi kufika kule ambako anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuwe juu, kwamba tufikie malengo. Na hapa tutaweza kuzungumza kidogo kwamba kuna swala zima la atatallu wal amal, swala la kuwa na focus au mtazamo wa mbali katika jamii yetu, swala la kuwa na jambo muhimu ambalo linatuunganisha. Jamii yoyote ile ambayo haina jambo lake la muhimu au haijajiwekea jambo, haijajiwekea mashuruu, project maalum, jamii hiyo bila shaka itakuwa ni yenye kushuka na kudidimia kila siku, kwa sababu changamoto ndogo ndogo zinaweza zikawazuia wasifikie jambo kubwa. Leo umeletewa neno hili, kesho lile, unasahau lengo, unasahau lile ambalo ni kubwa ambalo limewekewa mbele yako. Uislamu una jambo kubwa, ni kubwa zaidi ya hizi changamoto ambazo zinajitokeza siku hadi siku. Lazima sisi tuangalie katika lile lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe ni wamoja, tuwe ni wenye kushika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufikie katika kuwa kule juu ambako anakutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufike. Na hapa hatuna kadhia ya muamarat, tupo baadhi au tumeeneza ya kwamba hatuwezi kufika jambo fulani kulifikia au kufika katika ushirikiano au kufika katika sehemu ya juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maadui, eti kwa sababu kuna ambao wameweka mbinu na mikakati kwamba sisi tusifike, eti ni kwa sababu ya kwamba kuna mipango maalum, ima iwe ni ya magharibi au ni ya mashariki, ya kwamba sisi tusifike kule ambako tunataka kufika. Hivi si sahihi, kwa sababu tunatakiwa tujue ya kwamba sisi tupo katika ulimwengu wa masalih, ulimwengu wa maslaha. Kila mmoja katika maisha haya ana maslahi yake. Adui yako ndiyo ana maslahi yake, lakini wewe pia una maslahi yako, unatakiwa uhakikisha kwamba unayatafuta hayo maslahi. Kama vile adui anavyopanga mikakati mbalimbali ya kuhakikisha mmomonyoko wa maadili, hasa akielekeza katika wale waliokuwa imara ambao ni Waislamu, ambao wana misingi, kanuni, sheria zinazowafanya wawe na ngome kubwa, bila shaka makombora yataelekea huko zaidi kuliko sehemu nyingine. Sasa wewe ambaye unaelekezewa makombora hayo, wewe ambaye kila aina fulani ya uadui inafika kwako, ni kwa sababu hao wanaoelekeza wana maslahi yao. Wewe pia una maslahi ya kuhakikisha kwamba umoja, ya kuhakikisha kwamba jamii inabaki salama, Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatekeleza yale ambayo unafaa kutekeleza, na hakuna ambaye amekushika mkono kwamba usitekeleze hilo akakuzuia. Bado hatuna muda wa kukata tamaa, bali mafundisho yanatutaka sisi tuendelee ila akhiri ramaq, mpaka mwisho, kuhakikisha kwamba tunaeneza mafundisho ya dini sahihi na tunatoa kipaumbele katika maisha yetu yote kuitumikia dini yetu. Hii ni swala zima la mtazamo wa mbali ambao waliokuwa nao Amirul Mu'minin, ambao unatuonyesha kwamba ndiyo sababu ya yeye kutufanya sisi, bali yeye kujieleza mwenyewe ya kwamba ni ahrasun nas, ni katika watu ambao wanafanya hali ya juu, juhudi kubwa kuhakikisha kwamba umma unabaki katika umoja. Jambo la mwisho ambalo nitahitimiza kwalo ni swala zima la taharatun nafs. Amirul Mu'minin, kama nilivyoeleza, Maulaya Amirul Mu'minin, utakapomsoma utakuta mambo mengi kwake ambayo mambo hayo utajifunza mambo mbalimbali. Miongoni mwa yale ambayo tunajifunza ni swala zima la taharatun nafs. Amirul Mu'minin, muntalak, kilichokuwa kinamfanya yeye hahakikishi ya kwamba anachunga umoja, na umoja unabaki ni usafi wa moyo wake. Usafi wa moyo wake ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamsukuma pia, na tukizungumzia usafi wa moyo wake, ndio katika wale wasafi yumo katika wale ambao wametwaharishwa na Mwenyezi Mungu kisha akawaondolea uchafu. Ni nani? Ni Amirul Mu'minin ala rasihim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio maana katika maneno yake, katika mambo yake aliyokuwa akiyaishi, yeye alikuwa anahakikisha ya kwamba lengo kubwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto zozote zinazojitokeza katika maisha yake, yeye anahakikisha kwamba kubwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ikiwa tupo katika maeneo lakini nafsi zetu zikawa sio safi, nafsi zetu zikawa zimejaa hakdin wa hasadin, zimejaa mafundo ya kuchukiana, hatuko tayari kukaa pamoja, tunakaa pamoja tukisukumiwa sehemu moja, wa ila kila mmoja anakuwa sehemu yake. Haya ni uchafu wa moyo, bali ni aina ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi itakapokuwa tahara, itakapokuwa safi, ndiyo utakuwa tayari na wewe kushirikiana na mwingine. Amirul Mu'minin alikuwa katika hao ambao ni wenye kushirikiana, bali ni wenye kutoharisha nafsi zao, walikuwa ni wasafi na wakahakikisha kwamba wanashikamana na swala zima la umoja. Tukiwa katika masiku haya na siku hii adhim, tukiadhimisha tukio la Ghadeer Khum, na tukiwa katika maeneo haya ambayo tupo wa madhehebu mbalimbali ya Kiislamu, bila shaka tukimwangalia Amir Mu'minin tunasema hakika tunakuhitaji sana katika maisha yetu ya leo hii. Ma ahwajana ila Amiril Mu'minin, haja kubwa iliyoje ya kumhitaji Amir Mu'minin, kiumbe kama huyu aliyechukua mafundisho yake kwa mbora wa viumbe mtume wetu, na kisha akaja kuyaonyesha katika maisha yake. Hakika tunamhitaji ili umma huu uende kuwa imara, ili umma huu uende kuimarika na uweze kuwa umefikia yale malengo ya dini, ya kuwa dini iko juu, ya kushika hatamu katika mazingira, iwe ni ya akhlaq, tabia, malezi na katika mikakati mbalimbali. Tunamhitaji Amirul Mu'minin kama tunavyowahitaji wengine, na sisi tunasaja hapa kwa sababu ndiyo sahibu dhikra, kwa sababu ndiye mtajwa, ndiye ambaye ametukusanya, kwa sababu ukisema Ghadeer hauwezi ukapita haraka haraka bila kumtaja Amir al-Mu'minin Maulaya Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa ikiwa Amir al-Mu'minin, amirukum ayyuha almuslimun, ikiwa huyu ndiyo kiongozi wenu enyi Waislamu, ikiwa huyu ndiye kiongozi wetu sisi Waislamu, ndiyo harakati zake hizi alizozifanya, basi bila shaka sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ni wenye kufuata mafundisho haya, tufuate mafundisho ya sisi kuwa ni wamoja, lakini kuhakikisha kwamba tunashika yale ambayo yale aliyotufundisha na kutuelekeza ili tuweze kufika malengo mbalimbali. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujaze kila la kheri, lakini adumishe umoja, na umoja wetu uwe ni umoja tukiutazama kama ni ibada, tukiutazama kama ni mafanikio kufika katika kilele, lakini tukitazama kama ni tukitokea katika tahara na usafi wa nafsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.